Yeah, mambo vipi? Kama kawaida, karibu sana kwenye channel hii hapa na usisahau kusubscribe. Sasa lile sakata la Diamond pamoja na wake zake au tuseme na warembo wake sasa limefikia hatua kubwa, mpaka watu wengine sasa wameshaanza kuingilia. Mashabiki waliingilia wakatoa ushauri wao, ama meneja wake Diamond kama Babu Tale walishasafiri kuelekea South Africa. Sasa hatujajua zile 50% ambazo wamefanikiwa kuongea na Mama Tiffah zitazaa matunda au vipi? Sasa jana kulikuwa na story kwamba mama yake Diamond naye ameenda kuongea na Zari ili kumalizia zile 50%, lakini kupitia ukurasa wa Instagram kesi imefika kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram limemshinda, ameamua aliongelee. Na kama unakumbuka Mange alisema hatajihusisha na haya mambo mpaka mwezi mtukufu uishe, lakini ameona limemfika kooni, imebidi atoe ushauri. Aliposti picha ya Hamisa Mobetto na akatoa ushauri kwake, na mnukuu Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram alivyoandika, akaandika, "Mami, let it go, mimi nakushauri tu, all this drama, hata kama ni kwa ajili ya reality show but still unacceptable. Kama nilivyokuwaga namwambiaga, but ukiona akiona asepe, same way nakwambia na wewe usepe. He's disrespecting you the same way he was disrespecting Zari. Secondly, Babu Tale asingeenda SA kama Dai hajamtuma." Akaandika tena, "Kuna kitu kimoja nimekiona kwenye hii drama yote. Moyoni Diamond anampenda Hamisa, yaani roho yake iko kwa huyu mwanamke, ila Zari ndio mwanamke anayemfaa kibiashara, na Diamond bila kiki hana raha ya maisha. Ndo maana siku zote alikuwaga anarudi kwa nyumbu, ni sababu ya kiki, na sababu atakuwa anarudi na sasa atakuwa anarudi kwa Zari all the time sababu ya kiki. Nimesema hayo sababu angempenda Zari angeomba msamaha kwa Zari long time, ila hata kuuliza Zari hakumuuliza. Yaani ni kama alikuwa anasubiria sababu ya kurudi kwa Hamisa, ila kakaa na Hamisa miezi kadhaa, kaona kiki zinapungua bila Zari na mashabiki wake kawagawa. So if you ask me, Diamond kachagua success over love. I can't blame him. Many of us will choose our careers over our loves." Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba hapo Mange Kimambi anasema kwamba Diamond amemchagua Zari kwa sababu anamfaa kibiashara na Hamisa hamfai kibiashara, kwamba kiki zilipungua na Diamond anapenda kiki ili biashara yake iende. Kwa hiyo hii story inaendelea kuwa kubwa na inawajumuisha watu wengi, lakini tukumbuke kwamba Babu Tale yuko South Africa. Je, atakubaliwa na Zari ili aweze kurudi kwa Diamond? Na je, mama yake Diamond ni kweli alienda South Africa ili kwa ajili ya kuongea na Zari? Bado hatujajua kwa sababu story bado zinaendelea kupatikana hapa hapa kwenye chaneli hii ya Bongo Fasta. Na usisite kutoa komenti zako zozote, hata kama ni matusi, naomba udondoshe komenti yako hapo. Je, kwa wewe mwanamke, ungekuwa wewe ungemshauri nini Diamond amuoe nani kati ya Zari au Hamisa Mobetto? Je, achague mapenzi au achague biashara? Na wewe mwanaume niambie, ungechagua biashara, mwanamke anayekufaa kibiashara au anayekufaa kimapenzi? Dondosha komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Yeah, mambo vipi?